Now guys, kwa hii video chenye inanishangaza ni kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya, anakaribishwa kwa shangwe na nderemo than the president or the current president ambaye ni William Samoei Arap Ruto. Yani guys, you cannot imagine. Yani hebu sikiza.
Asante sana.
Now guys, welcome back to our YouTube channel. Yesterday, Rigathi Gachagua, William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta waliweza kuwa kwa mkutano mmoja ambao umekuwa pale Embu, and William Ruto alikuwa anajaribu kujitetea mbele ya former President of the Republic of Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu tunaelewa kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameanzisha projects mingi hapa nchini Kenya, and alijua kwamba iwapo William Ruto ataingia pale, anajua tu ya kwamba huyu jamaa atafanya kazi, na ni ukweli William Ruto afanyi kazi. William Ruto ameamusha projects zingine na ameacha kumalizia zile projects za Uhuru Muigai Kenyatta. So ni nani atamalizia hizo projects? Unajua William Ruto anaenda anaangalia mahali ambapo nyumba za bei nafuu zinafaa zijengwe. Akienda pale kuna nyumba ambazo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameanzisha, then anaachana na hiyo, anaamusha yake. So William Ruto hajaendelesha nyumba za former president. Na hiyo sasa ni nani atakuja kumalizia? Iwapo yeye pia ataanzisha then anaachia katikati. So hiyo ni urais gani? Hapo hivyo hatakuwa anafanya kazi. Unaona? So that's why unaona William Ruto alikuwa anajaribu kujitetea mbele ya former president Uhuru Kenyatta, kwa sababu anaelewa kwamba kitu ya kwanza amemwondoa Rigathi Gachagua na waliingia pale wakiwa pamoja, na anajua vizuri tena zaidi Uhuru Kenyatta anamtambua na anajua kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameambia hao watu wa mlima kwamba huyu jamaa mkiingia na yeye uongozi atakuwa kigeugeu, na ndio huyu amekuwa kigeugeu. So William Ruto anajua kwamba Uhuru Kenyatta anamtambua vizuri. Unaona? Na ndio maana kwa hii video tunataka tusikize jinsi ambavyo alikuwa anajitetea mbele ya rais. Unaona kwamba kazi ambayo uliniachia naendelea kung'ang'ana nayo, hakusema kwamba nimemaliza. Unaona? Hakusema kwamba kuna kazi nimeweza kumaliza. Unaona, alikuwa anasema kwamba naendelea kung'ang'ana nayo. Unaona? Unaona William Ruto anaelewa kwamba Uhuru Kenyatta anamtambua vizuri tena zaidi. Kwa hivyo kabla tuweze kusikiza guys, naomba tu kwa moyo mkunjufu wako make sure unaungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini kama ni mara yako ya kwanza. Then guys, nimekuja kurealize kwamba huwa una watch video zangu but sometimes una like na unasahau ku like. So nakuomba tu ama nakukumbusha, make sure ukiwatch video una like hapo chini ili YouTube community waweze kurecommend kwa watu wengi waweze kutizama. Kwa hivyo guys, tunataka tusikize kisha tuweze kuendelea zaidi.
Mwaka ujao nitakuwa hapa. Mambo yenu ya maji, mambo yenu ya barabara, mambo yenu ya stima, masomo ya watoto wetu, niko na mambo hiyo yote na tutakuja tuseme wakati huo. Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma kusukuma. Na pale kwa CBC tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1 to 1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 46,000, na tena mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, this December, saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu Tukisonga mbele. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 160,000 tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Kwa hivyo watu wa Embu, vile mumesikia askofu wetu amesema na vile viongozi wengine wamesema, tutashirikiana kwa pamoja tu, tuungane, tuweke umoja na tupange vile nchi yetu ya Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo nataka niwachie hapo kwa leo na niwaambie nitarudi tena ndio tuongee yale tumepanga tukienda mbele kwa pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Unaona watu wangu, so William Ruto ndo huyo aliamua kujitetea jinsi ambavyo umeweza kusikiza. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans. Siku njema, bye bye.